Okay guys, ni The Six Classics TV hapa na leo tumekutana na kijana mmoja na angependa kujua hali yake vile ilivyo kulingana na mahusiano yake na bei wake. Na bila kupoteza wakati ningependa nimuulize maswali mawili machache ili tuzidi kuendelea mbele apate kujua kama anapendwa ama apendwi ama anachezwa. Bro, ni aje?
Poa poa sana.
Unaitwa nani?
Ian.
Unaitwa Ian.
Eh.
Una date?
Eh.
Umedate for how long?
For two years.
2 years.
Mm.
Unamwaminia mtu wako?
Eh.
Kweli?
Eh.
Asilimia ngapi? Yani percent ngapi?
100%.
100%.
Mm.
Ukipata na kucheat?
Sina chana.
Mnaachana.
Eh.
Kama ni ya kutengeneza mwezi tengeneza,
Inalingana.
lakini unamwaminia?
Eh.
Okay, utanisaidia namba yake tumpigie upate kujua ukweli, si ndio? Najua mapenzi yamekuwa mapenzi yana run dunia. Nisomee namba.
0792.
92. Eh, usisome kwa nguvu, finya hapa. Kuna mafisi watachukua namba ya bei wako. Kuna watu wenye wanatutazama siwaamini. Na msisahau kusubscribe katika channel yetu ya The Six Classics TV, mtapata vitu motomoto kama hizi, a reality show. Na pia ukitaka interview unaweza kutu-DM hapo. Wacha tumhakikishie ukijana. Umesema unaitwa nani?
Ian.
Ian. Ian anataka kujua anapendwa ama apendwi. Lakini naamini Ian unapendwa. Anaitwa nani?
Yes.
Marcelina, niko na gari nyingi sana. Marcelina. Masi, mambo?
Poa.
Ukoaje mam?
Niko poa.
Okay, si tunajiita The Six Classics TV. Tulikuwa tunapiga lap zetu hapa na pale. Tukakutana na boy wako, unanisikiza?
Mm.
Tukakutana na boy wako na amesema anakupenda sana. Ah?
Nakusikia.
E, na angependa kuconfirm kama unampenda kweli, na ili ajue kwamba unampenda kweli
Eh.
ungemtaja jina, maana niko na yeye hapa, alafu ongee na yeye.
Ati umesema uko wapi?
Tulikuwa town hapa, tuko nini? Tuko nini? Ambassador hapa nini CBD hapa. Ya, niko na yeye hapa, mtaje tu jina alafu apate kujua kama anapendwa ama anachezwa, but amesema anaamini unampenda. Mtaje tu jina. Hao wasichana mbona ni magaidi hivi? E, amekata simu lakini bado tutarudia kupiga, huenda saa zingine kadi yetu ndio imeisha, lakini bado tunataka kumpigia tena. Wacha tumpigie tena. Wacha tumpigie tena, saa zingine ni credit ndio imeisha upande wangu, lakini sio credit, ameikata kusudi. Masi amekata simu. Masi amesikia tu taja jina, siataja hata jina la tatu basi. Msikilizaji ya mtazamani, ningependa muangalie mkono ya inatetemeka, itulize, itulize. Naiona hata inanitia uoga. Tulize tu, kuwa tu sawa. Yeye akienda unaamua. Wacha tujaribu ya mwisho, but kuna ka red flag kidogo tumeona hapa, amesikiza venye tumeongea tu vizuri na kakanuka. Let me confirm ya last. Masi, si mbona miaka 2 si mchezo. Director,
Eh,
hapa unaona kumechemsha ama ndo kunachemshwa?
Masi anajua ukweli bwana. Masi anajua ni kama kuna lineup ya watu.
Oh, sawa na wapi?
So anashindwa ni nani atataja.
Okay.
Na venye huyu kijana anakaa mwenye hakai kucheat jamani. Okay, itabidi tukatizie hapo kwa sababu tumejaribu mara tatu mbili hivi, na kijana upande wake ako sawa, amesema anamwaminia Masia 100%, lakini pia hapa hatuwezi mjaji Masi kwa sababu hatuko naye karibu, huenda saa zingine moto ndio imeisha, lakini kwetu sisi The Six Classics TV tunajua si moto, kuna mchezo unaendelea hapa. So my brother, ningerudi kwako kidogo. So wewe umeonaje wewe mwenyewe, unapendwa hapa ama kuna mchezo unaendelea ama saa zingine moto ndio imeisha?
Ananipenda.
Anakupenda?
Eh.
Kijana amesema bado anaaminia asilimia anapendwa na utazidi kumpenda hivyo hivyo.
Eh.
Okay, sisi hatuna ziada na tena hatuna budi. Kama kijana mwenyewe amesema anapendwa, sisi ni kina nani? So kijana, wewe zidi kumpenda, na kama kutakuwa na tashwishi baadaye utataka tukuhakikishie kwamba pia yeye saa zingine anakupenda, utatufuatilizia pale katika mitandao ya kijamii. Utaenda YouTube, utasearch The Six Classics TV, utacomment namba yako pale, ama utatupigia, kuna namba yetu hapo, utatupigia siku yoyote anywhere penye huko, tutakuja tukufanyie sanitize mpenzi wako, sawa?
Sawa.
Asante kwa muda wako. Okay, thank you guys kwa kuchukua muda wenyu na hadi siku nyingine tena. Director, unaweza chinja hiyo kitu.